Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ndoo samaki. Na wewe unakuja na ndoo samaki. Kijana, bora urudi Azam. Mwakani sisi tunafanya utaratibu tofauti.
Babla huyo hapo, babla huyo hapo. Babla huyo.
Wewe babla, na umenunua ndoo samaki?
Yes, kama inavyoonekana katika video yetu, huyo ni afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club na meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Bwana Ahmedy Ally, mara baada ya Simba Sports Club kupoteza mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Yanga Sports Club. Usiku usiku, kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya jana kiliweza kuwasili katika mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu Simba waliona hawana cha kufanya tena mkoani Mwanza, kwa sababu kazi iliyowatuma kule ama iliyowapeleka kule basi iliweza kuwashinda. Kwa hiyo kikosi hiko kikaweza kurejea jijini Dar es Salaam. Sasa moja ya tukio kubwa ambalo limeweza kutrend ni kuhusiana na meneja habari kubeba ndoo ya samaki kutokea Mwanza na kurudi nao Dar es Salaam. Kama ulivyowasikia, hao ni baadhi ya mashabiki wakijaribu kumsemea msemaji huyu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Ahmedy Ally kwa kubeba ndoo ya samaki. Sasa haikuishia hapo, mara baada ya Ahmedy Ally kurudi na ndoo ya samaki kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kwa hili ambalo linaweza kuendelea na Simba kupoteza na Ahmedy Ally kurejea jijini Dar es Salaam akiwa amebeba ndoo ya samaki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bwana Haji Sunday Manara Bugatti ameweza kuposti video hii inayotrend ikimuonyesha Ahmedy Ally akibeba ndoo ya samaki akiwa amerejea jijini Dar es Salaam. Kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: Yanga tumezidi uchokozi aisee, sasa ndoo ya samaki ina shida gani? Akaweka vimoji vya kucheka na makengeza makengeza vikiwa vimetoa ulimi. Manara haikuishia hapo, akaendelea kusema hivi: halafu sijapenda hii ya kurudi usiku usiku bila kutushtua, akimaanisha kwamba Manara amechukizwa na kitendo cha Simba kurejea jijini Dar es Salaam bila kuwashitua Yanga Sports Club. Manara akaendelea kusema hivi: wenzenu mmeshindwa hata kutusubiria turudi wote leo au wenge, akijaribu kuongelea hapa kwamba Simba Sports Club alistahili kuwashtua Yanga warudi wote au wenge la kufungwa ndilo liliweza kuwakimbiza kule mkoani Mwanza. Lakini Manara akamalizia na kusema hivi: mmekuwa wadogo vichwa chini. Hayo ni maneno mazito mara baada ya Simba Sports Club kupoteza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Yanga Sports Club. Moja kati ya bao safi sana tuliweza kushuhudia likifungwa na Faisali dakika 25. Ndio hivyo, Ahmedy Ally ameweza kuzua gumzo mara baada ya kurejea na ndoo ya samaki ikampelekea mpaka Haji Sunday Manara kuongelea tukio hili. Sasa wewe kani mdau wa soka, mdau wa Simba Sports Club, nenda eneo la comment ka comment kwa hiki ambacho amekifanya bwana Ahmedy Ally kurejea na ndoo ya samaki kutokea Mwanza. Tunajua kule Mwanza ndipo kunapotokea samaki wengi kutokana na lile ziwa lililopo kule. Sasa nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kwa hiki ambacho Ahmedy Ally amekifanya. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Nenda eneo la comment ka comment na hiki alichokisema bwana Haji Sunday Manara, mzee wa kukera Bugatti, ambaye alishaikuwa afisa habari wa kikosi cha Simba. Nini maoni yako? Nenda eneo la comment ka comment. Kama ni mshabiki wa Simba wa Yanga ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.